Kwa kweli mimi nataka niseme leo, nataka muwape salamu, mumpe salamu Tundu Lissu kwa sababu hapa ni kwao, na mimi nasema bila ya woga, kwa sababu huyu ametukosea sana, amemkosea sana rais wetu, na sisi binadamu tunatakiwa siku zote lazima tuwe na fadhila. Tundu Lissu alisafiri hapa, aliondoka hapa baada ya kupata matatizo, akakimbilia Nairobi. Mtu ambaye alikwenda kumfariji ni huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uongo kweli? Lakini kama hiyo haitoshi, kakimbilia Waarabuni huko nje, Ulaya huko. Kenda kule, Mheshimiwa Rais katika ziara zake alikwenda akamuona, wakaonana. Tundu Lissu kalia, mimi mheshimiwa nataka kurudi nyumbani, nimeshachoka kukaa ugenini. Akamwambia, mwanangu, mkataa kwao mtumwa, njoo. Na alipofika hapa alisema anadai serikali, amelipwa kila kitu, amelipwa kila kitu. Leo unakuja unasema oh, manake Mheshimiwa Rais Samia anataka kuuza nchi. We mtoto wa kiume. Lakini kwa kweli mimi sishangai, naweza kusema na hofu naye na mashaka naye, kwa sababu Tundu Lissu huyu huyu ambaye kazaliwa Tanzania na mamake mwanamke kama mimi, amekaa tumboni kwa mama yake akazaliwa kwa salama na amani. Leo mtoto wa Kitanzania, nchi hii ambayo inasifika ulimwenguni nzima kwa maadili yetu na mila na desturi zetu, anasema kwa mdomo wake na klipu nazo, amesema yeye anaunga mkono kwa sababu mwanasheria ilipokuja Tanzania inakemea masuala ya ndoa ya jinsia moja, alisema yeye hajaona kama kuna tatizo. Alisema sijaona tatizo kwamba mwanamume na mwanamume kuoana au mwanamke kwa mwanamke kuoana. Hivi kweli huyu kweli ni Mtanzania? Kaja hapa kafanya vurugu zake, kakimbia huko huko Ulaya, sijui kama ndo kaoa au kaolewa, sitambui. CCM oye! Kina mama oye!
Aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kina mama oye! CCM oye! Kaona hana wafuasi, anachukua pesa za watu, anawadanganya huko, anasema mimi Tanzania nitaiweza kuhakikisha nabadilisha sera, eti wanawake kwa wanawake waoane, wanaume kwa wanaume waoane. Hapa kachelewa tena, kachelewa kwa yote, kachelewa kwa siasa, hapa hana lake. Na kwa ufupi tu, sie kule Zanzibar tunasema kwamba kachelewa jamvini, karamu imeshaliwa. CCM oye! Kachelewa jamvini, karamu imeshaliwa, tena amechelewa sana. Na neno mwingine namwambia asijaze masusu kwa jambo alisumuhusu. Sisi CCM tuna sera zetu, atuache na sera zetu na maendeleo yetu. Wananchi tunampenda rais wetu na tunaendelea kumpenda, na tunakopita kina mama na wananchi wote wanasema Dr. Samia mitano kwa hiari zao bila ya kulazimishwa. Na haya yote kwa sababu yanakuja kutokana na maendeleo ambayo ameyafanya. Leo unakuja kusema nini? Zamani walikuwa wanachukulia wakiona barabara mbovu, serikali ya CCM mmeiona, mnachagua CCM, CCM haijajenga barabara, CCM haikuleteni maji, mnaona mnachagueni sisi. Uchaguliwe wewe nini? Ulikuweko hapa katika jimbo lako, Dr. Samia kaacha alama na wabunge wengine wote wa CCM wanaacha alama katika majimbo yao. Yeye hata kile choo cha kujisaidia hajaacha. CCM oye!